Praise God, our family. Kama vile mnavyojua, mimi ni kijana wenu STEPHEN KASOLO na tumekuja kama familia kuannounce official matangazo official kabisa ya kwamba tarehe 6 mwezi huu tuliweza kumpoteza my grandmother ambaye ni kama mama kwangu, Mukwenze, na tukakubali mapenzi ya Mungu. Kifo cha Mukwenze, kama vile mjuavyo, Mukwenze amekuwa na complications za moyo, aliyekwa pacemaker na pia uzee, na tukakubali mapenzi ya Mungu. After that watoto wake wamekuja Nairobi. Huyu ni msichana wake first born, second born ni mama yetu tukiwa na huyu brother yangu, alafu ndo last born wa Mukwenze. Mukwenze had one boy, na tunashukuru Mungu maana Biblia inasema kwamba kila jambo hutendeka kwa ajili ya kuleta wema kwa wanaompenda Mungu. Mazishi ya Mukwenze tunatarajia kuyafanya Jumamosi ijayo ambayo tarehe 12, na tungeomba mashabiki wetu kabisa mjitokeze kwa kusupport haya mazishi ndio tukamfanyie send off nzuri kupitia till number ambayo nitawapea. Till number yenye unaweza tumia kusupport, hata kama ni nini utatuma itakuwa vizuri, maana Mukwenze alipendwa na watu wengi. Mukwenze alikuwa kipenzi cha wengi, aliwaentertain watu wengi na watu wengi walimpenda tu kwa mashauri yake. Till number ambayo unaweza tumia kwa kutuma mchango wako ni 5480751, 5480751 mwisho italeta Kasolo Ventures, ama utumie namba yangu ya simu ambayo ni 0702 907 149, M-Pesa 0702 907 149. Kwa mashabiki wetu ambao mko abroad, America, Canada, India, tumekuwa na mashabiki wengi na Saudi Arabia, South Sudan, you can use my number to channel your contribution. Na pia tutakuwa na maombezi ambayo itafanyika kanisa la Jesus is Coming Healing and Deliverance Ministries pale town, KPCU building, 7th floor on Thursday. On Thursday, kwa wapenzi wote wa Mukwenze, will be having special prayers at Jesus is Coming Healing and Deliverance Ministries pale town kwa Apostle Kioko ama Kioko wanamuita fimbo ya Musa. Tutafanyia maombezi pale kuanzia saa 12 za jioni. Kwa hivyo wapenzi wote ambao ni wa Mukwenze na mashabiki wangu kama Kasolo, mkuje pale KPCU building 7th floor. Kuna lift, utapata lift pale, utakuja 7th floor. Kanisa linaitwa Jesus is Coming Healing and Deliverance Ministries. So welcome so much, na tunaomba ya kwamba Mungu ataendelea kutufariji wakati kama huu tunapitia mambo magumu. Na pia niseme ninashukuru sana kwa mapenzi yenu kwa Mukwenze. Alikuwa ananiambia anajua watu wengi wanampenda na watu wanamuombea. She will miss you, we will miss her. Na we thank God. Huyu ni mtoto wake, sijui kama kuna jambo la kusema briefly.
Nataka kusema ya Mungu ni mengi, maanake amechukua mama yetu, alikuwa anatupenda, tulikuwa tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi ya sisi. Ndio nasema we have to believe in Lord because he takes and gives.
Amen.
My mom, rest in peace.
Amen.
Umetulea na Mungu akubariki kwa penye umetufanyia, ambayo umetuacha nayo, tutakaa nayo maisha yetu tukiwa na umoja wako vile ulikuwa unatupenda.
Amen.
Amen.
Amen. Anti laili pia nondo kwasia.
Narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu amemchukua Mukwenze.
Amen.
Mukwenze alikuwa mzee, alikuwa na ugonjwa mgumu, lakini Mungu akaona ni vizuri ampumzishe.
Amen.
Nimefika hapo. Amen.
Amen. Huyu ni brother yangu anaitwa, watu wengi wanamjua sana. Kuna wakati walimshabikia sana, anaitwa Kaka B, anaitanga watu Kaka B. Naweza ongea na mashabiki kidogo tu.
Ukiongea wajua ukibonga ni kama mimi nimebonga.
Unasikia ni kibonga umebonga. Sawa, huyu ndo alinilea, huyu ni brother yangu na nampenda sana, ni alikuwa mkazi wa Mombasa, watu wa Mombasa wanamjua sana, ni mselebu. So guys, we love you and we pray for you. Thank you so much. Mukwenze, rest in peace.
Yes.